Nisikilize. Wakati ninasoma, ninahubiri vijana wenzangu wa shule, nikawaambia neno moja, tuingie kwenye maombi ili Mungu atusaidie tufanye vizuri mtihani wetu wa form 6. Nikaongea neno moja, unaweza ukawa umesoma sana na umejiandaa vizuri sana, lakini bado Mungu asiposhughulika na mtihani wako, bado ukazungusha sifuri, yani mpaka masikio. Wakaniuliza, inakuwaje mtu amejiandaa anaweza kazungusha sifuri? Mungu akiamua kukukataa, akiamua kusema nimekuumba na uzuri wako lakini nimeamua kukukataa, anasema nilikufanya uwe beautiful girl lakini nimeamua kukukataa. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Ana njia nyingi sana za kukukataa. Ana njia nyingi za kukataa. Mimi nina elimu nzuri, kwa hiyo kupata mke ni kunusa tu. Mimi kwa sababu nina pesa, nina fedha, naweza nikachagua mwanamke yeyote yule. Kadri unavyochagua kwa sababu ya elimu yako na pesa yako, ndivyo ambavyo unaweza kwenda kwa changudoa humjui. Kweli kama ni kuwaka, anawaka kama jua, lakini ni malaya wa kutupwa. Umeelewa vizuri? Nataka kuonyesha kwamba elimu ukichukua bila Mungu na pesa ukichukua, anawaka kama jua. Unamwona kabisa anameremeta, nyota sio nyota, jua sio jua, mwezi sio mwezi, yana anawaka waka. Ukimwangalia kama vile anakukonyeza na kuita, lakini ni kahaba wa kupindukia. Atajiregeza kwako, akitoka hapo ataenda kujiregeza kwa mwingine pia. Anakuacha wewe huko ndani, anaenda kufanya mambo ya ajabu kuliko unavyofikiria wewe. Umenisikia vizuri hapo? Umenisikia vizuri hapo? Ukiza, mimi I'm a beautiful girl, siwezi kukosa mme. Nataka mtu wa design fulani. Umeelewa vizuri eh? Why? I'm a beautiful girl. Badilisha mpaka mwendo. Naweka na namna hii. Na kiatu chenye urefu kama mnara wa simu. Kiatu kina urefu kama mnara wa nini? Wa simu. Ni mwembamba kama mua, lakini amejitengeneza awe mnene. Sasa asiwe ameweka zile nywele za Kichina ndo atakuchanganya kweli kweli. Ndio. Kaka. Tell me baby. So what do you want? Okay. Yeah. Mimi nasemaga hivi, hata kama umeenda Marekani ukakaa huko miaka 10, 20, ukirudi huku usituletee when I went to America, usituletee hizo.